Harambee! Soprano! Kasongo! Soprano! Kasongo! Wacha niseme moja hii media wapate. Nani? Yeah? Oh, Kawajiko. Hiyo afagiliwe kabisa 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 kwende. Unajua Kiambu wasaliti ni wengi mpaka ninasahau. Unajua Murang'a si wengi, Kirinyaga ni lakini Kiambu yetu pahali wasaliti wa jamii yetu wamejaa ni hii Kiambu. Pahali Kasongo ameweka pesa kupatia Ichung'wah, kuleta fujo, kulipa wakora ni hii Kiambu yetu. Na mimi nataka watu ya Kiambu, Operation Fagia, we must wipe out all those characters in the next general election. Si ndio? Ndio Kiambu yetu ikae sawa sawa. Kiambu is a great county with a great revenue, with an assured market in the nearby Nairobi. It cannot be that Kiambu is the headquarters of Goonism and traitors. It cannot be. We must redeem the dignity of the people of Kiambu. Katiguo. Katiguo andũ aitũ. Mnataka nirudi hapo Kikuyu? Na Rusigiti? Na Kinoo? Na Kamangu? Yes. Si ndio? Sigethokoli tumemaliza. Huyu ameisha. Sasa anyway, wacha niseme kitu kimoja media yako hapa. Thika. Thika mimi nakuja. Munipangie mkutano Kiganjo, Makongeni na town. Si ndio? So Thika I'm coming. Nataka nikuje huko nimalizane na wasaliti. Unajua sasa nikitembea kazi yangu, nikitoka area ninamalizana na wasaliti. Si ndio? Si ndio? So mimi wacha nakimbia London kidogo, nipagapange maneno hapo, nitafute mafuta na nini na nini. Si ndio? Si lazima nijipange. Nipagapange maneno nikuje. Let me say one thing for the media. Sisi tunataka strong democracy. And we want strong political parties. Hii maneno ya Ruto kumaliza chama kubwa kama ODM hatutaki. We would like ODM to remain a strong political party. Raila Odinga, with all his challenges, we must give him credit. He created, sustained a strong political party called ODM for over 20 years. And that party, for the longest, stood with the people of Kenya na kutetea wa Kenya. Huyu William Ruto nikiwa na yeye, akiwa deputy yake, akaniambia he cannot allow ODM to stand, ataimaliza. Si ndio? Si leo laziseme? Si leo niseme? Akasema atamaliza ODM. Akaenda akatafuta Raila. Na nikauliza yeye because I could not understand what he was up to. Nikamuuliza, wewe ulisema hii Raila ndio shida ya Kenya. Ulisema hii mzee ni mganga. Ulisema ni mtu ya kung'oa leri. Umesema Kenya hawezi endelea akiweko. Imekuwaje umemtafuta? Akaniambia, sikia Riggy G, wewe uelewi maneno. Inafikanga wakati unatafuta adui yako ndio umalize yeye na watu yake. So wacha nileta hii mzee karibu, nimchanganye, nimsaidie aende AU, akiondoka nimalize ODM. Akaleta Raila, akapatia viti nini, akamleta namna hiyo namna hiyo. Kwa bahati mbaya Raila akapumzika. Huyu Raila ameingia pale, amegawa ODM. Wale watu ya pwani amemaliza. Wabunge wote ya ODM amewachukua. Ameenda Western amewachukua. He has reduced ODM to be a Luo party. And that is what he wanted. Sasa within the Luo party ambaye imebaki, ameweka Raymond Omolo PS, amempatia pesa. Hii watu ya Raila ile ya zamani, wale wako na msimamo ya kupigania wa Kenya, amewasimamishia candidates. Na ameambia Omolo tafuta goons ya kusaidia kutoa hii watu. Na hii watu ya ODM niliwaambia, ODM Ruto alinunua kwa Oburu, Junet na Wanga, akalipa deposit.
Sasa wanasikia Junet na Wanga wanalia. Hawalii kwa sababu ODM imekwisha. Kasongo amekataa kutoa balance. Si ndio? Amesema ndio nitoe balance, lazima mtoe Sifuna, muweke Ababu na Mwamba, ndio nikuwe na control ya ODM. Until you remove Sifuna na muweke Ababu. Na unajua Ababu ile kiti alikuwa nayo ya ubalozi imepewa Ida Odinga. Sasa Ababu anangoja kuwa Secretary General ya ODM. Sasa Wanga na Oburu na Junet wameambiwa bila nyinyi kutoa Sifuna, muweke Ababu na Mwamba, siwezi toa deposit kwa sababu mnaweza kunigonga. Unajua Kasongo kwa sababu ni mtu ya kugonga watu, pia anaogopa kugo. Na huyu Junet anamjua vizuri. Na mimi nataka niona Junet akisema Riggy G tusaidie, ni kwa sababu Junet na mimi tunajuana zaidi. Waswahili wanajuana na huyu Junet ndio alitumika na Ruto kusambaratisha uchaguzi ya Raila 2022. Mimi nilikuwa hapo, Junet akaitwa na Ruto. Nilikuwa running mate ya Ruto. Si ndio? Ruto akaniambia Rigathi. Siku hiyo siku anaitwa Riggy G, Riggy G kuja baadaye.